Kisa kimoja ambacho tulikuwa tukisimulia utotoni, naweza nikasema ilikuwa ni hadithi na wazee wetu walitusimulia. Sijui kama nao ulibahatika kusimuliwa kisa hiki, lakini kisa ambacho kilikuwa kinatufanya tunacheka na kushangaa yaliyokuwa yanatokea, lakini tulikuwa hatupati mafunzo mengine zaidi. Sasa leo nitakisimulia kisa hiki, alafu utaniambia umejifunza nini, na mimi pia nitakwambia funzo katika kisa hicho. Hapo zamani mbwa pamoja na tembo waliishi pamoja, yaani waliishi nyumba jirani katika kijiji kimoja. Tembo anaishi hapa, mbwa anaishi hapa, walikuwa ni majirani, umeona? Basi bahati nzuri wote wakafanikiwa kupewa mimba, kupewa mimba na dume zao, yaani mbwa dume akampa mimba mbwa jike na tembo dume akampatia tembo jike mimba. Basi baada ya kupata ile mimba, wonderful enough, wote walipata mimba kwa wakati mmoja, at the same time, yaani siku hii mbwa anapata mimba na tembo ndio siku alipata mimba. Basi mimba zilikaa kwa matumbo yao, na baada ya miezi 6, Mungu si Athumani, mbwa akabahatika kuzaa watoto. Akazaa watoto wangapi? Watoto 7 katika mimba yake aliyokuwa nayo ndani ya miezi 6. Maana kama binadamu miezi 9, mbwa alikuwa ni miezi 6 tu, akatoa watoto 7. Basi wakati ametoa watoto 7, akatarajia kuwa akitoka pale akienda kumwangalia tembo, na yeye atakuwa pia ameshatoa watoto 7 au vinginevyo, ila akute na ameshazaa sababu alipata mimba kwa siku moja. Basi mbwa alipotoka akashangaa kumkuta tembo bado akiwa na mimba yake anadunda mtaani. Unaona? Sasa mbwa akamuuliza tembo, kwa nini wewe hujazaa lakini mimi nimezaa watoto tena 7, sio mmoja, watoto 7? Tembo akasema hata yeye afahamu huenda wakati wake haujafika. Kwa hiyo uendelee kusubiria mpaka pale ambapo naye atajifungua pia watoto wake. Basi siku ya pili ikawa kimya, bado tembo hajatoa chochote. Siku ya tatu ikapita wiki, mbwa alichokifanya akaanza kumsanya, kumkejeli nani? Tembo. Akawa anamkejeli kwamba wewe huzai, una tatizo moja mbili tatu, akawa anamcheka. Sasa mbwa alikuwa na jamii yake, alikuwa na mbwa wenzake ambao ni majirani zake pia. Kwa hiyo akaenda kwa wenzake anaanza kumsemelezea kwamba huyu, yani akawa anamsengenya. Yes, tunasema masengenyo kibinadamu, akawa anamsengenya kwamba huyu hazai, ana shida, mimba imeng'ang'ania tumboni. Ilipofika wiki ya tatu baada ya mbwa kujifungua, akapata mimba ya pili. Ile mimba ikahesabu tena miezi 6, tembo akiwa bado hajatoa mimba yake, hajatoa watoto wake. Ikahesabika miezi 6 tena mingine, mbwa akashusha watoto 6. Sasa kilichotokea pale,